Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam ndugu, asanteni sana ndugu wapendwa watazamaji wa Ngosha TV. Leo ikiwa ni siku ya Mei ya tarehe 16 mwaka 2020, na kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, tunafungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kisa bilioni 1 TAKUKURU ya shukia vigogo, ni zile za JPM waliopiga wote kukamuliwa, msako wa anza. Okay, habari picha yapo. Na hapa kwa chini tujuza kwamba Bundesliga leo Jumamosi ni Dortmund vs Schalke ao saa 10:30 jioni. Okay, katika viwanja vya Signal Iduna Park. Okay, kari 4 za usajili Yanga, ule utamu umerudi upya. Okay, na mambo ya Bundesliga. Kakolanya subirini moto, Kakolanya huyo. Aha, kaidi watu wasubirie moto. Okay, gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani najuza kwamba utamu umerudi upya. Jadon Sancho, Lando Sik warudisha raha Bundesliga. Okay, mastreka wapo wanasema rudisha raha Bundesliga. Basi tuangazie la Nipashe tuweze kuliangalia leo kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba watu 7 wafa maji, 4 wa familia moja. Naam, wabunge Chadema watinga bungeni, spika asema hawakufukuzwa, walitakiwa warudishe fedha walizochukua. Taarifa kamili utapata katika ukurasa wa 2. Watanzania 246 waliokwama India warejea. Wagonjwa 42 wa corona walazwa vituo vitatu. Okay, na gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani kurasa za nyuma linatujuza kwamba Yanga kigugumizi kwa Mwamnyeto. Yanga kigugumizi kwa Mwamnyeto. Okay, TFF matatani fedha za JPM, mabosi wake waanza kuhojiwa. Kidao aitaja kamati ya Mwaikembe na Tenga Tenga. Ndiyo, aha, ndiyo nini? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Basi tuangalie gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumamosi ya leo. Mtanzania Fikra ya Kinifu kurasa za mbele kabisa hapa inatuletea nini? Inasema kwamba ngoma nzito wa bunge 15 Chadema, spika azuia hotuba ya mzee ya Mdee kusomwa na Jessica Kishoa, wengine wazuiwa na walinzi. Habari kamili utapata katika kurasa wa 4. Wizara ya Afya yaibuka na taarifa ya siku moja ya wagonjwa wa corona, yaonyesha idadi ya wagonjwa imepungua. Okay, inapendeza. Serikali yatumia shilingi trilioni 22 hadi Machi 2020. Okay, gazeti la Mtanzania hili kurasa za nyuma upande wa michezo ya burudani linatujuza kwamba tusipoangalia taji la UEFA tunalikosa. Okay, striker Dario Messi unadhani. Okay, Yanga beki Yanga ampigia debe Makambo. Okay, beki Yanga ampigia debe Makambo. Matola anasema kwamba mchezaji anayepuuza maagizo ataumbuka. Aha, Matola huyo. Wachezaji Tanzanite waonywa. Wachezaji Tanzanite waonywa. Taarifa kamili utapata katika ukurasa wa 22. Okay, gazeti la gwiji la habari la Tanzania, gazeti la Habari Leo, kurasa za mbele kabisa siku ya leo natujuza kwamba Bashungwa asema hakutakuwa tena na uhaba wa sukari. Okay, inapendeza. Uchumi umetulia, mapato yaongezeka, madeni trilioni 6 yalipwa. Taarifa zaidi utapata katika ukurasa wa 3. Okay, hapa sema kama COVID-19 yakimbiza wagonjwa JKCI. Okay, serikali yaeleza hatua 45 zilizochukua kukabili corona. Serikali yaeleza. Taarifa utapata ukurasa wa 18. Naam, gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba TFF mdomoni mwa TAKUKURU. Okay.
10C yapata hasara ya trilioni 2. Okay, na habari picha yapo. Na twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari siku ya leo kurasa za mbele kabisa pia tujuza kwamba Rais Magufuli atoa shilingi bilioni 8.3 kujenga soko Tanga. Kujenga soko Tanga. Hapa nasema kwamba JPM amestajabisha dunia kwa maendeleo. Dr. Mpango asema ni sehemu kufanya kazi na rais mwenye upeo mkubwa na mchapakazi. Ataja mafanikio makubwa katika ukusanyaji wa mapato na uimarishaji wa uchumi. Serikali yafanikiwa kulipa deni lote lililoiva shilingi trilioni 6.19. Okay. Yalipa mafao na pensheni kwa wastaafu wa serikali. Aliomba bunge liidhinishe shilingi wizara yake trilioni 12.39 kwa mwaka wa fedha 2020 2021. Okay, mambo ya bungeni hayo. Okay, Jamvi la Habari kurasa za nyuma hapa upande wa michezo na burudani natujuza kwamba kumbe Cannavaro alikimbia Yanga kisa Mwinyi Zahera, asema ajibu ni mtoto wa ni moto wa kuotea mbali. Okay, FIFA yafuta tuzo zake za soka mwaka huu. Ronaldo na Messi hawana cha kubeba mwaka huu. Okay, tuende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa kwenye habari anasema kwamba Zambia wafungua mpaka, DC azungumzia madereva waliokutwa na corona. Okay, leo hii ni Ramadhani ya 22. Kwenye habari hapa, wabunge Chadema warejea bungeni wabanwa. Okay, Mwananchi bado tunalo, kuna changamoto kuishi na corona, wataalamu hao ni maoni wakati wakijadili maisha wakati na baada ya corona, wasema utafiti wa kina unahitajika kufanywa kwanza. Wataja aina ya watu wasiotakiwa kufukiza. Okay, inapendeza watu wakitoa maelekezo. Gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani hapa kurasa za nyuma inachuza kwamba ligi kuu Ujerumani kurejea leo, vigogo kikangoni, mamilioni AFCON U17. Okay, tuangazie la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Angeline Mabula, naibu waziri mchapakazi, mama mpenda mapishi ya wali. Aha, habari picha yapo. Aha. Saida Msuya cherehani zawadi ya harusi yamwezesha kutoa ajira 19. Okay, napendeza serikali cherehani hiyo aliyotuzwa siku ya harusi. TAKUKURU yaanza uchunguzi ubadhirifu mamilioni ya JPM. Okay, gazeti la Uhuru hapa kurasa za nyuma upande wa michezo ya burudani najuza kwamba chuchu yo kwa visa. Habari picha yapo. Amina Karuma afunguka kuhusu soka la wanawake. Amina Karuma afunguka kuhusu soka la wanawake. Okay, na mtoto la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kurasa za mbele kabisa leo natujuza kwamba kwenye habari, waziri badilini changamoto kuwa fursa. Okay, huyo kwenye habari nasema kwamba JKCI ya mtibu moyo mtoto aliye ugua miaka 4. Okay, kwenye michezo ni kwamba kimenuka TFF, TAKUKURU yatia maguu. Tanzania Daima, sauti ya watu, bado tunalo kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba wabunge Chadema wampiga chenga Spika Ndugai, wamaliza karantini siku 14 warudi bungeni kwa kishindo. Okay, TAKUKURU wakunja makucha, wakunjua makucha, sema kwamba wahoji vigogo vyama sita vya ushirika, yawaonya wanaosaka ubunge kwa kutoa rushwa. Okay, mahakama kuu yasema Nchimbi anadhaminika. Okay, dhahabu ya paa katika soko la dunia. Karantini akwepa kwenda jela. Aha, karantini Akwepa kwenda jela, nani huyo? Ukizama ndani ya ukurasa wa 6 unapata taarifa hiyo. Corona ya wakimbiza wagonjwa kliniki ya moyo. Okay, Tanzania Daima, sauti ya watu. Kwa sasa nyuma pale michezo ya burudani atujuza kwamba TAKUKURU yatia maguu TFF kisa upigaji mamilioni ya JPM. Aha, hapa sema kwamba wabongo watatu watwaa taji la TP Mazembe DRC. Hapa sema kwamba mameneja viwanja kupigwa masaa. Mameneja viwanja kupigwa masaa. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nakuletea siku hii ya leo, siku ya Jumamosi kabisa tulivu na iliyotulia. Basi na ikiwa ni watu wanaendelea na mifungo ya mwezi wa Ramadhani, na sisi hapa kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV, magazeti asubuhi na taarifa za habari za hapa na pale, bila kusahau uchambuzi wa habari hapa ipo hapo inapofika mchana. Basi wakati tunawaleteni uchambuzi wa habari ya leo jiri nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV, uchambuzi wa habari. Basi asanteni sana na natakieni usikivu mwema na uangalizi mzuri wa Ngosha TV. Okay, na watakieni Jumamosi njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.